Basi bado tuko na wakali kwanza. Basi ni Mafia Empire, namba za simu ziko juu, hakuna shaka, tupige bao na wengine wafuata nyuma. Namba zetu za simu WhatsApp, unaingia namba ziko juu. Leo utambue kwamba kule kwenye online kule YouTube unaingia kama unaandika Mafia Empire. Na mambo haya. Basi mambo yanakuwa yako sawa kabisa mtu kama kawaida. Usio na shaka mtu wangu, tupige bao basi na wengine wafuata nyuma, au sio? Basi ukiingia kwa namba hizi hapa mambo yanakuwa yako shwanga kabisa. Basi unajikuta uko safi kabisa. Pale pale tuko tumeishia namba 3, hii ni namba 4. Basi endelea kusogea mbele kama kawaida. Anakuambia uchawi upo. Angalia jinsi watu wanavyochekecha hapa, uchawi upo. Sema binadamu hawajui wala wengine hawaamini pia. Lakini uchawi ni moja ya vitu ambavyo viko vinatuzunguka.
비밀인데
Ni siri, lakini hata hivyo wanaishi kwenye dunia hii wanasema.
알고 있어. 알고 있을 뿐이지.
Lakini binadamu, kitu ambacho binadamu hawatambui.
생각을 해봐.
Hebu fikiri kuhusu habari hapa.
그걸 해도
Mtu mwenye uwezo ambaye huwezi kulingana naye. Unaona eh? Hata ukajitahidije ili uweze kupata kulingana naye. Unaona mambo haya?
마치 시간이 몸이 굳어버리는.
Basi utachoka. Manake yeye anatumia uchawi, lakini wewe hautumii uchawi, unatumia nguvu zako. Unaona mambo haya? Hivi ndivyo jamaa alivyokuwa ameenda sasa, akajitambulisha pale kwamba hii nyumba ni ya kwao na yeye ndo mmiliki wa nyumba hii. Unakumbuka?
이끌려 우린 저도 모르게
Watu wanakuwaga na nguvu ambazo wengine hawazitambui. Sawa. Leo kumefungwa. Kumbuka ni episode ya 4, au sio? Waga tunapunguza maurefu, manake wachakachwaji ni wengi kwelikweli kwenye dunia hii. Sasa ukijidai kwamba unaenda nao sawa, hautakaa sana kwenye dunia hii. Hapa ni episode moja, kila episode moja na dakika 18, dakika 20, dakika 18, sio dakika 10 hapana, dakika 18, dakika 20, kila kitu kinakuwa kiko sawa. Hatukujua kwamba ilikuwaje kule mtaa wa 7 Charlie alipokuwa amekwenda. Lakini hapa kwenye moja ya banking, kuna mama mmoja anaingia kibabe. Ni bonge la mtu, alafu amekunjaje sura balaa. Huyu ni mwanamke ambaye ulimkuta, unamkutaga pia kwenye picha nyingi za Kikorea. Unaona eh? Kuna mtu anafanya kumnusa. Akutana na huyu ni mshauri wa wateja. Sawa eh? Akatoa vitambulisho vingi sana vya benki.
안녕하십니까?
Akampa hai, hello hello. Hey,
내 돈 전부 다 빼줘.
weka, toa pesa yangu yote kutoka kwenye vitabu vyote hivyo, akaunti zao, insurance, sijui nini, kila kitu. Sitaki tena kujiunga na masuala ya benki, sijui ATM, sijui nini. Shida nini mama?
빼라면
Huyu ndio mshauri wa wateja.
말이 많어. 딸 들어와 죽겠는데.
Pesa ni ya kwangu, mpaka nipige kelele. Nipeni hela yangu leo yote. Vitabu vinaonyesha anataka cha kwake, anataka cha paa. Alafu anaongea, anarusha mate nini?
무슨 잘못인지 말씀해 주시면 시정하겠습니다.
Kwani kosa nini? Niambie, tajirekebisha kama kuna tatizo.
시정 아니 이게 무슨,
Ujinga wa kurekebisha rekebisha hii mambo.
나 죽고 난 다음에 시정하면 무슨 소용이야?
Yaani urekebisha mambo wakati mimi tayari nimeshakufa. Wewe.
이거
Hapa ni kwenye hii benki hapa.
나
Huyo mshikaji ambaye anafanyaga kazi kama mshauri wa wateja hapa kwenye hii branch ya benki anaitwa Miso.
이거 이게
Hii ni silaha au ni gazeti hili?
이렇게 날카로운 흉기가 남아서 내 소중한 돈 절대 못 만.
Eh?
싹 다 빼줘.
Kweli kabisa. Hawezi kuweka pesa yake katika hali ambayo sio.
내가 달라고 전부 다
Kweli kabisa. Nipe pesa yangu yote. Eh?
넘어가겠네.
Wacha kuniangalia angalia hapa kidwanzi. Namuita branch manager hapa.
지점장!
Manager!
지점장!
Branch manager njoo.
지점장! 저기 지점장 보이지? 지점장 나오라고 그래. 거기 있는 거 다 알아요. 거기 어디 보이잖아. 지금 나와!
그나저나 민수 씨 진짜 대단하다.
Huyu bwana alimbembeleza sana ubinti. Alichukua kiasi kidogo cha fedha, kingine kikabaki, akawekewa siku ya kuja kuchukua fedha. Basi akaingia zake mtaani, unaona eh? Anatingisha tarabu ovyo. Anafanyaga kazi fulani huyu mama, anapigaga hela pesa yake mingi anaweka kwenye benki. Unaona mambo haya?
건물주입니다.
Ndio sasa huyu jamaa anasema mimi ndo mmiliki wa hili jengo hapa. Huyu binti sikabidi sasa muite bibi yake.
아, 그게 무슨 개뿔도
We bibi pamoja na mdogo wake na huyu bibi, baada ya kuonyeshwa sasa taratibu zote kwamba hii nyumba ni mali ya uchali
9월 18일자로 본
na imesainishwa na kila siku jengo na kiwanja sijui nini, iko up to date. Anaitwa Director Ma Sontai.
주인인데
Mama bibi anasema kwamba mimi ndio mmiliki wa hii nyumba,
나는 이 집을 판 적이 없는데.
mimi siuzi hii nyumba. Ilibidi wacheke, akaambia sio kwamba tumekuja kununua, tumekuja kukuambia kwamba mama unakaa hapa kimagendo, hii nyumba sio ya kwako, hauoni hata registration hii hapa kwamba mmiliki wa hii nyumba sio wewe, hapa mjengoni wewe ni mlaghai tu.
검지는
글쎄,
Kuna Kim Dong Hee na mjukuu wake Kim Chimpo.
평이는
Kim Chimpo alikuwa anatumia hapa kuzunguka zunguka kwenye hii sehemu yetu tu, alikuwa ni mfanyakazi wetu.
무슨
Alafu nyewe mnasema sijui mnanitajia majina ajabu ajabu.
여기 있구만 여성님.
Aya, karatasi zote na taratibu zote za dokumenti na karatasi kwamba ni wamiliki wa nyumba hii iko hapa.
못해요. 사람들은 말 소용없어요.
Manake waamini binadamu. Sasa hiyo karatasi ya mkataba kwamba ni wamiliki wa nyumba hii bwana imechanika, imeliwaliwa, imetafunwa, haifai. Na mambo haya.
아니 너무 부르면 될 거 아니야. 저 김치 계약서 없으면은 말이지 말 소용없어요. 이 글씨를 쓰고 도장을 꽉 박아놔야.
Haya, hiyo contract ya kuonyesha kwamba ni wamiliki wa sehemu hii bwana imechanika namna hii, haifai.
이게 왜 이문이니?
Sasa kwa nini iko kwenye shepu hii hatujui.
저기 계약서 없.
Kama hatuna contract tuna mashahidi.
저 김치병이한테
Mwiteni Kim Chimpo.
그냥 이놈의 영감탱이를.
Mshenzi kabisa huyo. Akaambiwa alishakufaga miaka 3 ilikuwa imepita.
네?
Hakuna hata shahidi, alishadanjaga, alafu wao hawajui.
그럼 계약서도
Kwa hiyo karatasi ya mkataba ndio kama hivyo, alafu na shahidi ndio kama hivyo.
2주 드리죠.
Na wapeni wiki 2 mhame hapa. Sawa, kwenye hili jengo.
역시 명함.
Haya, kadi yangu ya biashara ndio hii hapa, business card, mnaweza kunipigia simu.
아니 언제 되셨다고?
Lini hiyo? Ni wiki moja imetolewa. Wala kuna maelezo chalia na watimu hapo. Kumbe ndio mmiliki wa hii nyumba ambako tulikuwa tunaona anaotaga matukio fulani kuhusu masuala haya.
아직 할 말이
Dada akawa anambembeleza.
2주 안에 가게를 비우라니 그게 무슨
Tupe basi wiki 2. Una maana gani?
할
Wiki moja kwamba haitoshi.
거라니. 이 가게 우리 가게
Ile duka lakini la kwetu.
우리 할머니들이 피땀 흘려 일궈.
Manake kwamba bibi yake na babu yake umwaga damu ya kutosha kwa ajili tu ya kuonyesha kwamba hiyo sehemu ni ya kwao.
네?
알면서 시치미 떼지 마.
Akaambia kwa kile kilichoko kimetokea kwa mara ile, au ndo sababu anawafanyia hivi au ama siku ile alikuwa amekutana naye akamdondosha huyu binti chini, alafu akamwagia na maji namna hii, au ndo analipa namna hii.
신놈이
Akaambia ni kichaa sana kwenye swala hili.
어떤 사람을 내쫓는 짓을 하지. 그게 보통의 상식을 가진 사람들이 할 수 있는 생각인가? 장사를 계속하고
Jamaa anasema kwamba wala sio hivi, au sio?
가게세 없으면
Ame kama wanataka kuendelea kufanya biashara kama hivi, basi wanatakiwa kulipa kodi.
무릎을 꿇어?
그 표정은 좀
Akaambia nikupigie magoti? Hakika sipigi magoti. Akaambia sasa ngoja tuone. Yaani hata kama ni vipi kukupigia magoti sijui nini na nini au sijui hivi na hivi.
대체 얼마냐고?
Wao wamesikia kule upande wa pili kwamba jamaa anataka kodi. Shilingi ngapi? Akaambia deposit shilingi milioni. Sawa. Alafu kwa kila mwezi anatakiwa alipe dola shilingi 20,000. Si mchezo. Hiyo hela ni mingi sana, hata pamoja na kwamba anauza sana, lakini ndio hivyo. Unaona eh? Sasa kinachofuata ni kitu gani? Jamaa amechoka. Aliwawekea kodi kubwa au la sivyo wanunue hiyo jengo kwa hela ndefu. Anaambia sasa hii dola sijui milioni hizo. Alafu na una maana gani unasema hivyo?
25년 전 일이랑 이 집이 관련이 있다고 생각하시는 겁니까? 저 할머니들이랑? 그리고 25년 전에는 결코 기어다니지도 못했을 저 여자랑?
Kwa hiyo msichana ni kwamba ndio hivi. Yaani unamgonga lakini hakukumbuki. Sio ni vipi? Alafu bibi yake anaonekana ni mtu wa kawaida tu, lakini wao hawajui. Akaambia vipi kuhusu yule mtu
거짓말처럼 보이.
ambaye walikuwa wamemtoa usiku ule?
순진한 얼굴
Walimpeleka wapi?
한 일을 벌이고
Maanake wanafanya mambo ya ajabu, wanawafanyia watu wasiokuwa na hatia.
땅에 보이는 게 다일 것 같죠?
Kaambia kwa hiyo unaamini kwamba umeona kila kitu hapo? Si ndio kama hivyo? Kwenye dunia unaweza kuamini kwamba unaona kila kitu kwa macho yako, kumbe sivyo. Unaweza kufikiri kwamba uko na mtu, kumbe uko na mbwa. Sasa hiyo sijui ni shilingi milioni hiyo wanaizo, maanake ni milioni, sio laki, ni milioni. Maanake kuna sehemu nimeona wamechorachora kitu kama laki hapa, lakini sio laki. Yaani wanazungumzia kwamba ni milioni, sawa eh? Usije kusema oh DJM kumeandikwa laki, wanasema milioni. Mimi nasikiliza bwana kile ambacho wanachoongea wao.
아, 그럼
Manake ya maandishi sometime pia nao wanakosea.
단소리 하더니.
Sasa wafanyeje ili walipe hiyo kodi? Wao wanajidai ni masuperstar wa majini ya watu ambao sio wa kawaida. Kwanza wanafanyaga kazi yao, wanafungaga wanafanyaga kazi yao kishara, wanafunga saa 12. Alafu Jumamosi na Jumapili wafungue wakati ndio siku za biashara. Wamekuwa wakilalamikia binadamu kwamba wao wanafanya kazi masaa 24, na bibi anasema binadamu wanafanyaga kazi masaa 24 kwa sababu hawajielewi. Binadamu wanafanya kazi ya kuuza miili yao.
또
Alijibu siku hiyo hivyo.
인간들 법이 그렇다는데 어쩔 거야.
Basi tufanye kazi kama binadamu.
안다고.
Unafikiri kwamba hizo milioni 100 alafu ni milioni 100. Unafikiri kwamba tufanyaje?
이 집으로
Tufanye kazi masaa 24 kama binadamu, alafu tupandishe bei ya supu kwa sababu wateja ni wengi. Mbona mambo hayo?
말을
Alafu tukubali kutangazwa kwenye matangazo kwenye biashara kwenye television ili tupate wateja wengi.
무학이니 돔페리뇽이니 아니 뭐 나 혼자
Mbona mambo hayo? Wewe unakula tu hapo.
지들도 같이 먹어놓고서는 아니 우리가 묵으면 뭐 얼마나 먹었다 그런데요 손님.
Sasa kwani sisi tumekulaje sasa? Tumekula kula kiasi gani? Unapenda tu kula tu wewe peke yako. Yeye anakula manyama hapo. Hiyo ni chakula yao maalum wanakulaga wao. Kwenda.
아우 걱정 마.
Basi usijali, naye plani.
그러니까 무슨 계획인지
Plani gani unayo kulipa shilingi milioni 100?
저런
Akaambia si hiyo plani ya kuhusu tuwe kama binadamu.
또 영어
Masaa 24 kwa siku 7 tunafungua. Au twende benki tukachukue mkopo.
묘미식회랑
Alafu tuonekane kwenye vipindi mbalimbali vya vyombo vya habari.
뭐
Yaani wafanye broadcasting kwenye vyombo vya kama television.
그냥 그러다 보면은 가게세가 만들어지겠지 뭐.
Basi unaweza kupata fedha kwa ajili ya kulipia hii store hapa, pesa ya kodi.
네.
Sasa hapo utakuwaje tofauti na binadamu? Binadamu wanafanya kazi masaa 24 hawapumziki. Akaambia itabidi iwe hivyo.
그럼 우리가 이제까지 저녁 있는 삶을 누릴 수 있었던 게
Itabidi sasa iwe hivyo, wapige kazi masaa 24.
때문이었던 거야?
Basi kila mtu akawa amechoka, binti amepumzika amechoka, anaona sasa sijui kwamba itakuwaje kama je watashindwa kulipia kiasi fulani vya fedha. Unaona mambo hayo? Anashindwa kujua kwamba itakuwaje. Kumbuka ni sauti ya mkali mtaalam DJM. Huyo jamaa yake na huyo binti ambaye anafanya kazi kwenye branch fulani vya benki, hajui binti kwamba wana matatizo kwa sasa hivi. Na bado yeye ni kielele, anajiria anampenda binti, wanapendana sana. Unaona mambo hayo? Mara kwa mara anakuja anamwambia vipi tuchati hapa? Maana sikuelewi kwamba unaongea nini. Basi poa. Unaona eh?
초홍이 너 얼굴 보고 싶어서 온 거야.
Akamwambia nimekuja kwa sababu nilikuwa nahitaji kukuona.
피곤할 테니까.
Basi hata mimi nimefurahi kwa sababu nimekuona. Lazima utakuwa umechoka, basi wewe nenda kalale, tukutane kwenye ndoto. I love you. Na ni binti mrembo, lakini ni so mfanyakazi wa branch fulani vya benki. Yeye anafahamu kabisa kwamba ni binti wa kawaida. Kumbe huyu binti ni mchawi. Mwah! Piga piga mabusu, basi ndo kama hivyo. Basi sina la ziada mpaka hapa katika episodi ya 4. Hebu twende tuangalie episodi ya 5 kwamba inakuwaje. Karibu sana mtu wangu, usikate shaka. Yapo kama ilivyokuwa kawaida, picha ni tamu. Alafu haitakuwa na matangazo mengi sana. Kwa hiyo ukiangalia tu namba zangu za simu ni 0678 095 458. Lakini YouTube unaingia kama Mafia Empire. Unaona mambo haya? Alafu WhatsApp pale unaweza kuingia kwa namba za simu 0764 81 10 401. Hapo utakuwa umefika Mafia Empire. Namba 5 hii hapa, karibu mzee baba. Wanaita The Crazy Love, sauti ya mkali hapa DJM. Karibu.